Kwa majina naitwa David Choho, mimi ndio mwenyekiti wa KTDA, Kenya Tea Development Agency, ambao ni shirika ya wakulima ambao ya wakulima 650,000 ambao wanahusika na mambo ya ukulima wa majani chai. Tumekuja hapa katika kongamano la tano la Afrika mambo ya majani chai ambao tulikuwa na participant kutoka nchi 25. Tunaangazia mambo ya ukulima kama biashara, tukifuatilia ile steps ambayo tumeweza kufika na vile changamoto ambayo tunapitia. Afrika ina produce around 800,000 kilos ya majani chai ambayo inatoka kutoka kwa wakulima milioni 1. Kwa hivyo majani chai inachangia sana katika economies ya nchi zetu, ndio maana tumefuatilia tufike eneo. Kuna changamoto ambazo tuko nazo, kati ya hizo ni mambo ya soko ambayo inaendelea ikididimia, shida moja ikiwa hii vita ambayo iko kule Ukraine and Russia. Kuna changamoto ingine ambayo tuko nayo ambayo ni ongezeko ya bei ya mbolea ambayo imeenda kupanda juu maradufu, na hii ni mambo changamoto ambazo tunazipitia. Kuna shida ingine ya climate change ambayo ni mambo ya hali ya hewa kuenda ikibadilika, na hii kufanya mazao yetu ikiendelea kudidimia ama kupunguka. Kwa hiyo kati ya changamoto ambazo tunafuatilia. Kitu kingine ya maana ambayo ni muhimu kujua ni kwamba majani yetu inakunywa huko nje ya nchi ambayo over 90%. Hivyo ni kumaanisha tuko katika soko la dunia na kuna changamoto mingi hasa katika inflation ambayo imekuwa, ukosekanaji wa pesa za kigeni katika soko la kimataifa, hasa kwa nchi zingine ambazo zimekuwa na devaluation of currencies, nchi ambazo ziko na shida especially Pakistan, iko na shida kama Sudan ambayo imekuwa na shida ya vita, na hapo inakuwa shida katika uchumi zao zinaenda zikizoroteka. Kwa hivyo tumekutana hapa leo kuhakikisha tumejadilia maneno na tukuwe na kauli ama azimio zetu ambayo tunaweza shikana mkono tukienda mbele. Kati ya mambo tunaomba especially serikali zetu ni kukuwa na mawiano so that soko zetu zinaweza endelea vizuri bila tatizo, especially tariffs and non-tariff barriers. Kuna nchi zingine ambao wanakunywa majani chai lakini haiwezi ingia kwa sababu ya tariff ambazo ziko hali ya juu. Ukiangalia kama Turkey na nchi zingine hata Pakistan kuna tariff ambazo ziko hali ya juu. Kwa hiyo tunaomba serikali zote zetu tukae chini tukuwe na mwafaka ambao utahakikisha kwamba tumeondoa ile malimbikizi ama shida ambazo zinaweza kuwa zinaunganisha katika nchi yetu. Kuna shida zingine za shipping ambazo zote tumeungana na stakeholders so that tuone ile tutaweza kutatua hiyo shida. Tunasema biashara ya majani chai imesaidia wakulima hasa kupigana na ufukara na tena inasaidia katika food security. Ukiangalia katika familia zetu, kila usiku asubuhi watu wanakunywa chai na labda wanakula na kitu kingine. Kwa hivyo tunasema majani chai inachangia katika upiganaji wa ufukara na kuanzia food security.
Mambo yote ilikuwa mambo ya chai, maana chai ambayo tulikuwa tunazungumza juu yake ni chai imetoka si kwa Burundi peke yake, lakini imetoka hapa Burundi, imetoka Rwanda, imetoka Uganda, imetoka Kenya, imetoka DRC, imetoka Tanzania, imetoka Ethiopia na imetoka kwa nchi 10, na wote walikuwa hapa, na tumezungumza kwa mambo mawili. Ya kwanza, kulingana na bei ya chai ambayo inaonekana iko chini, tunaweza fanya nini bei iende juu? Na ya pili tena muhimu ni kulingana na standard ya chai, yani quality. Quality inaonekana imeendelea kwa mwaka karibu 5-6 hivi nyuma kuenda chini, na hiyo ndiyo njia ya pekee ambao tukikasa na tukipata bei ya chai itaenda juu. Na mwishowe ambao ni muhimu, tunataka mwenye kulima chai, mtu wa mashambani apate haki yake. Bei ikikuwa juu, mtu wa chini atapata pesa na kila mtu atafurahi, hata serikali.